Watu wangu, mambo imechemka. Kiptum's wife. Hehe, watu wangu, that woman, she is looking good. Yani mwanamke anaonekana yani hata kauso. Unajua huyu mwanamke hata mkimwangalia that time yenye alitokezea kwa social media, ile time Kiptum alikufa, huyu mwanamke mpaka alikuwa amechomeka uso. Sijui kama mliona uso yake, yani ilikuwa imechomeka. Alikuwa yani shape yake, yani alikuwa mwanamke alikuwa amekonda vibaya, amenona vibaya, yani mpaka watu walisema no, huyu bibi ya Kiptum yani ni mzee sana kuliko Kiptum, na wengine wakasema hata ndio Kiptum alikuwa na maside chicks wengi, huyu bibi yake. Na let me tell you guys, vyenye huyu mwanamke alisema miaka yake, kila mtu alikataa, akasema hapana, huyu mwanamke haezi kuwa, she can't be that age. Huyu mwanamke ni mzee sana, hata haezi onana na Kiptum. Na ndio Kiptum watu wakaona huyu jamaa ako na maside chicks wengi. So kitu ya kwanza guys, nimeona comments zenu kwa ile video nilifanya. Watu wengi wanasema oh, Kiptum alikuwa sana amefinyilia bibi yake. Let me tell you guys. Stress zinaweza kufanya ukajisahau. Stress zinaweza fanya yani ukajichukia, especially the time umepata watoto. Huu bibi ya Kiptum alikuwa na watoto pale na this guy Kiptum. Alafu sasa Kiptum ashakuwa mtu wa maside chick. Bibi mwenyewe ako ushago, si ati ako huku mtaani. Unajua kama uko mtaani it's something else, but sasa bibi ako pale, kijana anatokezea kule kwa mtaa, anatokezea huko kwa town, ashapata ma side chick. Guys, mnakumbuka kale kasichana kenye kalikuwa kakasema kako na mtoto na Kiptum? Unaona huu msichana alikuwa amekodishiwa nyumba na mlisikia vizuri that time huo msichana akisema kuwa Kiptum alikuwa analala pale mpaka huu msichana side chick alikuwa ana communicate na wife ya Kiptum, anamuuliza yuko huko, anasema yeye yuko. Yani bibi ya Kiptum tu ana switch off. Guys, acheni niwaambie, sometimes the moment umeoleka, sometimes yani vitu zingine hukuangi una expect. Na kupata vitu kama zile, I'm sorry guys, sometimes hukuangi una expect mambo zingine. So the moment ushaingia kwa ndoa, alafu usikie bwanako uko pale uko na mimba, bwana yako hata hujazaa ashaanza kwenda kwa ma side chick, eh? Ashaanza kulala nje, ashaanza hata kukuona kama sio mtu, cause yeye mwenyewe haezi kubali ati umuulize mbona unalala nje, uko wapi? Haezi kubali. Sasa hata ukishamuuliza ile, hata anaweza akakupiga juu ya kumuuliza tu, cause anataka akunyamazishe. Na ndio nawaambianga wanawake, ukishaona mambo kama zile, jaribu kujipanga. Kujipanga ni aje? Jipende. Kitu ya kwanza, acheni niwaambie, in this life hakuna mtu atakupenda usipojipenda kwanza, we ujipende we mwenyewe. And try to put that value on yourself guys. Kwa hii dunia, hata kama mtu anakupenda aje, hakuna mtu atakupenda venye we mwenyewe unaweza jipenda. Kitu ya kwanza, ukishaona mtu kama ule anakufanyia madharau, make sure unaji-improve. Usikae tu pale, unaji-improve. Kitu ya kwanza, try to work self on yourself, especially mentally. Kama huta work on your mental health, my dear, you will lose it. You will lose it. Cause kitu ya kwanza, huu mtu atakuwekea depression. Kitu ya kwanza, huu mtu akisha kufanya madharau, we mwenyewe utajiona kama sio mtu. Na ukishajiona kama sio mtu, utakuwa mentally drained. Yani huu mtu atakuwa amekufanya, yani hata we mwenyewe una lose hope na your life. Na ukisha lose hope, ndio unaona pale unajiachilia. Kama unaona bibi ya Kiptum alikuwa amejiachilia mpaka, yani ukimwangalia kwa uso bibi mwenyewe amechomeka, yani ile sijui hata ni weather ama ni nini ama ni stress ama ni nini, anajiachilia mpaka mwili yake yani inakaa tu, anakaa tu mtu mzee sana. Ili hali kijana mwenyewe ni mkubwa kumliko, but kijana anaonekana yani ni mzuri.
Anaonekana ako sawa. Let me tell you guys, mtu akikuonyesha madharau ama mtu akikuchukia, my friend, usijichukie. Wake up. Ng'ara vizuri, work on yourself, work on kupata zile pesa zako. 'Cause let me tell you guys, acheni niwaambie ukweli. Ukishaona mtu anakufanyia madharau kama zile, even ile kitu maybe alikuwa anakusaidia, maybe vitu ya za watoto and whatever, zita reduce cause ashazipeleka kwa watu wengine, zita reduce. Kama we una kitu chako, una chako, utakufa ja, watoto wako watakufa ja, utapalala, watoto wako watapalala. And let me tell you, acha nikwambie, you will never see life as the same again. Sasa bibi ya Kiptum alikuwa pale, alikuwa amepalala after Kiptum kukufa mwezi wa pili, na saizi tuko wapi? Tuko mwezi wa 8, watu wangu. Huyu mwanamke nakwambia, yani ukiangalia kauso, yani uso yenyewe ni kama unaona lile tako la mtoto mwenye amezaliwa venye linakuanga smooth. Yani bibi ya Kiptum saizi yuko hivyo, ka shape manze, yani amerudi, yani ako form. Kudress nayo we nakwambia siku hizi hata ni kama yuko na designer, yani ana dress, yani she is looking good. Mwanamke mwenyewe saizi amekaa vizuri after bwana kukufa. Niliona comment ingine ati mtu anauliza kwani huyu bibi ndiye aliua Kiptum? And let me tell you guys, on the other side nawaambianga hakuna kitu mbaya kama uchungu ya mwanamke. Ile uchungu yani akikaa alilie Mungu. Even that's maybe why Mungu alimtoa kwa maisha ya huyu mama, cause huyu mama alikuwa amelia sana, alikuwa amelia sana, na Mungu akaona akimuondoa Kiptum, huyu mama atakaa na maisha mazuri. In this time, mwanamke anaonekana yuko sawa. Mungu mwenyewe ndiye aliona hivyo, akasema I have to take this man, cause pia ako na that disrespect kwa bibi yake. Mulikaa chini mkaagana, ukafanya promise. We kama mwanamke unajaribu juu chini, you are doing your best to make sure you are faithful, to make sure you, yani unamuonyesha love that he deserve. Hata kama anakucheat, you are there, unaangalia watoto, you are taking care of him. Akitoka kule mpaka unamwangalilia, unamfuria maboksa na nini, saa hizo amelala kule na mwanamke mwingine. Naye Mungu akiangalia that heart, acheni niwaambie, analeta punishment. Guys, maybe that's why, you never know, that's why Mungu, maybe Mungu alimuona akaona acha nimtoe huyu mtu, acha hata nimtoe kwa hii life, cause yani ametesa huyu mwanamke sana, na maybe akaona maybe without him huyu bibi atakaa maisha mazuri, watoto wake watakaa vizuri. You know guys, sisemi ni vizuri like Mungu yani kuondoa ule mtu, but acheni niwaambie, nasemanga pain, hakuna kitu baya kama pain ya mtu akikaa tu hivi alie ati umemtesa, unamuonyesha madharau, yani mpaka kumletea ma side chick. You know that woman, ile time atakaa alie kama hakuna a good reason. Guys, mnajua sometimes kuna kuanga na good reasons. Sometimes there is those good reasons. Ukae chini uongee na Mungu wako, umwambie God, nitafanya hii kitu ama nitacheat huyu mtu for a good reason. If there is no good reason to do that, my friend, utakipata. You will suffer. You will suffer. Mungu mwenyewe atakuchapa, atakuchapa kiboko. Cause mlikaa chini mkaagana na mtu ukamwambia I will never cheat, I will love you, I will take good care of you. Mliagana. And